Sijajua.
Yeye avute kono mwenyewe na mkono babu.
Sallallahu alaihi wasallam. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
Ala sunnati rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bismillah ala sunnati rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bismillah ala sunnati rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shusha. Bismillah ala sunnati rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam. Piga kumi, piga kumi.
Bismillah ala sunnati rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sunna kidogo.
Weka mti hapo, weka.
Hii weka nyuma. Weka.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'du, watukufu, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema Mtume sallallahu alayhi wasallam, watukufu, tumekusanyika hapa kwa ajili ya kutekeleza faradhi miongoni mwa faradhi za kifaya, kwamba kuna tukio lile lililotukusanya hapa, mmoja kati ya ndugu yetu ametangulia mbele ya haki, na hii ndiyo kawaida ya Allah tabaraka wa taala, huwa ni kawaida yake, kwa sababu pale aliposema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itakufa. Kwa hiyo huyu mtoto muda wake umefika. Ama sababu za kifo zinatofautiana, kila mmoja atakufa kwa sababu zake, ndugu zangu, lakini kifo almautu wahid, kifo ni kimoja tu kile kile, sababu zinatofautiana. Huyu ataumwa kichwa, huyu presha, huyu malaria, kama hivyo. Kwa hiyo ala kulli hal kwamba huyu kijana muda wake umeshafika, na kikubwa tunatakiwa tumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa hili ambalo lililojitokeza, hususan ndugu wa karibu. Ndugu wa karibu, matukio kama haya huwa mara nyingi watu wakati mwingine paka wanaacha dini yenyewe kabisa, kwamba anafikiri mpaka inafikia hatua anaona kabisa kwamba hakuna chochote, hata Mungu mwenyewe hayupo. Lakini hapana, kwamba muda wake ndo tayari umefika. Allah tabaraka wa taala yeye ndiyo mwenye kukadiria majambo, wa huwa ala kulli shay'in qadir, naye Allah kila kitu anaweza. Anaweza kukuziwia usiweze kufanya jambo lolote. Ukiona wewe umeweza kulifanya hilo jambo, basi Allah anataka wewe uweze kulifanya. Kwa hiyo kikubwa dua tuelekeze kwa wazazi wa mtoto huyu, Allah wahifadhi, Allah wape subira, lakini pia na sisi tuchukue mazingatio ambao mkia mtoto huyu ana miezi 6 ametangulia mbele ya haki. Mimi na wewe tayari tuna miaka 50, 40, ni mbabi aula. Kwa aula zaidi sisi ndo muda wote tutaondoka. Kwa kikubwa na sisi tuchukue mazingatio katika hili tukio, kwamba tuone baada ya kuondoka huyu, basi kila mmoja ahisi kwamba inawezekana yote katika sisi baada ya kuondoka huyu naye ataondoka. Kikubwa kinachotakiwa nini? Ni maandalizi. Na maandalizi yanayotakiwa ni kutekeleza mambo mema, kumcha Allah tabaraka wa taala, kuswali na mengineyo yote aliyoyaamrisha Allah tabaraka wa taala unatakiwa uyatekeleze. Kwa hiyo mimi niishie hapa. Kubwa tuombee dua wazazi wa mtoto huyu, Allah wape subira hapa, Allah wahifadhi, awaondoshe na mitihani mbalimbali, lakini pia hata sisi, lakini pia tuwe matukio kama haya kwa maelekezo yetu, maelekezo ya kidini kwamba mtu akishatangulia basi huwa kawaida yanatakiwa baada ya pale yatajwe yale mazuri, sio yale mabaya, kwamba tuangalie kwamba cha msingi kujua kwamba ni Allah tabaraka wa taala amelikadiria hili jambo, na Allah katika kazi zake hakuna anayemlaumu. Kwa tusije tukatoka hapa kila mmoja akatoka na habari zake. Hiki ni kifo kama kifo chengine, isipokuwa sababu tu ndo zinatofautiana tofautiana. Kwa hiyo hapo natakiwa tupashike vizuri, ili tusianze tukaja tukakufuru tukatoka kwenye dini yetu. Kwa hiyo Sheikh, malizia dua ili tuweze kuondoka. Kama kuna lolote jingine kabla tujaomba dua, ndugu wa marehemu Sheikh yuko wapi? Shukrani na Sheikh.
Maliza.
Kwamba ndugu familia ya mtoto huyu wanatoa shukrani za dhati kabisa kwa wote ambao tuliohudhuria hapa, na wanatuombea dua Allah atufanyie wepesi. Isipokuwa tunatakiwa turudi tena pale ili tukaangalie kitu gani kimepungua ili tukiweke sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.